Soko la kimataifa la Magarini lililopo katika halmashauri ya wilaya Muleba ni kitovu cha biashara ya dagaa katika ziwa Victoria. Soko hilo lilianzishwa na halmashauri ya wilaya Muleba mwaka 2023, lengo likiwa ni kukuza biashara ya dagaa ambao huvuliwa katika visiwa vya Bumbire, Maziga, Ikuza, Kerebe na Goziba. Shughuli za uvuvi katika ziwa hilo zinatajwa kuchangia asilimia 51 ya mapato ya halmashauri hiyo kutokana na biashara inayofanyika katika soko la kimataifa la dagaa la Magarini ambapo zaidi ya tani 2000 zinauzwa kwa mwaka.
Kwa mfano mwaka jana, huu mwaka wa Januari mpaka Disemba 2024 tumeweza kuuza dagaa kilogramu 2734 na point ambazo zimekwenda nchi za nje.
Soko hilo limejizolea umaarufu ndani na nje ya Tanzania kiasi cha kuvutia wafanyabiashara kutoka nchi jirani za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Uganda.
Ukanunua debe aidha 20,000, ukafika ukauza 30,000 kwa msimu wa dagaa umepatana labda nyingi. Kuna msimu dagaa zinakosekana, na kuna dagaa kule kisiwani kule ukanunua 35,000, hapa kuuza 40,000. Hasa mazao ya samaki yanapanda kushuka kwa sababu kulingana na upatikanaji wa nini wa dagaa yale mazao.
Yaani kipindi cha nyuma tulikuwa hatupati wateja wengi, lakini kwa sasa wanapita kwetu hapa wateja wananunua vitu, yaani tunanufaika.
Uwepo wa soko la dagaa la kimataifa katika eneo la Magarini kumewapa fursa wajasiriamali wa shughuli tofauti kama mamalishe pamoja na wabeba mizigo.
Hapa nauza chakula, nauza ugali hapa, nauza wali, chai. Na kwa siku naingiza hata 15, 20.
Hivyo basi hili soko sisi tuna manufaa na sisi. Mfano mtu unakuja hapa bandarini, unafanya kazi, unapata kipato cha kuweza kukidhi mahitaji ya wewe na familia yako. Kwa siku ninaweza kubeba gunia 25. Gunia 25 na kila moja imesimamia shilingi 600 600.
Halmashauri ya wilaya Muleba ni miongoni mwa halmashauri 8 za mkoa wa Kagera, na shughuli kuu za wakazi wa wilaya hiyo ni kilimo na uvuvi ambao hufanyika katika visiwa 23 vilivyoko ziwa Victoria. Kwa leo ni hayo tu kwenye makala ya Fulusi. Hadi wiki ijayo, ni mimi Samson Mfalila.